Wa Mungu haolewi na mtu yoyote. Lakini ukijidanganya ukaenda ukazoa wa kuzoa kwa sababu alikaa karibu na wewe, au ulisoma naye sekondari, au ulisoma naye chuo, utalia kilio cha kulia. Ndio maana Ibrahimu anamwambia mtumishi wake, nenda kamtafutie mwanangu mke kwa ndugu zangu. Na wewe uliyeokoka, uliyemwamini Yesu, utaolewa na mtu wa Yesu, sio mtu tu. Leo kuna mabinti wanabadili dini kuolewa. Kama mtu anaweza akamkana Mungu kuolewa, huyo ni mtu hatari sana. Narudia, huyo ni mtu hatari sana. Anaweza na wewe siku moja akakukana. Imani haichezewi. Kama mchungaji, nitamvuta aokoke, kwenda zako, unavuta wewe, wewe umekuwa Mungu. Biblia inasema tukimuinua Yesu, yeye ndiye anayevuta watu kuja kwa nani? Kwake. Sio wewe unamvuta kwa kiuno. Kiuno chako hakiwezi kumvuta mtu kuokoka. Kazi ya kiuno ni kiuno tu. Kwa mambo ya kudanganyana, tunachakachua imani, tunamsulubisha Yesu mara ya pili, unamkataa Yesu, unakwenda kwa watu bila kuelewa unaenda wapi. Usifanye hivyo mwanangu. Hapo si Mungu ni maneno. Kila mtu ana imani yake, akaolewe na mtu wa imani yake. Mambo ya tamaa acha.